Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinal Pengo, mababa maaskofu mlioko hapa na wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nisifuate protokoli yote, lakini naiheshimu, so nitakosea bure hapa. Basi na mimi chukue nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa, kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Egfried Tonzi. Kwa kweli yeye kama daima alivyopenda kusema tuwe baraka, alikuwa baraka kwa wengi. Hakuwa baraka kwa sababu aliishi miaka mingi, hapana. Hakuwa baraka kwa sababu alikuwa mwalimu, hapana. Wako walimu wengi, wako watu wengi waliishi miaka mingi, lakini pamoja na mengine alikuwa baraka kwa sababu aliishi kwa uaminifu na unyenyekevu maisha yake kama padre, kama mtawa, na utume wote aliofanya, uwe mdogo uwe mkubwa, aliufanya kwa juhudi, maarifa, uaminifu, unyenyekevu. Ndugu zangu, na sisi tuwe waaminifu katika wito ambao Mungu ametuitia. Lakini pia kwa namna pekee nimshukuru Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kushirikiana nasi katika kuadhimisha ibada hii ya misa takatifu, lakini daima huwa anashirikiana nasi. Baba, tunakushukuru sana. Nimshukuru pia Mwadhama Baba Kardinali Pengo kushirikiana nasi katika ibada hii misa takatifu, lakini daima anafika hapa kutuombea na aliahidi leo atafika. Baba Kardinali, asante sana. Pia kwa namna ya pekee nimshukuru Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu hapa Tanzania, yani TEC, kuja kushirikiana nasi kama ndugu zake katika kumshukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu Egfried. Nimshukuru tena pia kwa namna pekee Baba Askofu Robert Kimario wa Jimbo la Same, ambapo alikuwa mwanafunzi wake, na pia pale Kilomeni kama alivyosema tulikuwa na nyumba ya malezi. Baba, tunashukuru sana kufika kuungana nasi. Nimshukuru pia Baba Salutaris Libena wa Jimbo Katoliki la Ifakara. Kwa kweli Baba Egfried alifanya kazi miaka mingi katika jimbo la Ifakara. Kwanza alifanya pale katika nyumba ya Jangwani ambayo ni nyumba ya malezi wa postulanti, lakini pia katika parokia ya Mchombe kama tulivyosikia, na Baba Askofu alikuwa karibu sana na bado yuko karibu sana kushirikiana nasi pale katika nyumba ya Jangwani. Baba Askofu, asante sana kufika kushirikiana nasi. Lakini mshukuru pia Baba Askofu Stefano Msomba wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo kushirikiana nasi. Yeye pia alisoma maua. Sasa sijui kama Baba Egfried alishaondoka, sina uhakika, lakini alishaondoka. Alikuwepo kama kumfundisha biology, labda alifundisha Kiingereza na kadhalika. Baba, asante sana kushirikiana nasi. Nimshukuru pia kwa namna pekee Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa kushirikiana pamoja nasi katika kumwombea, kushukuru Mungu kwa zawadi ya ndugu yetu. Baba Askofu, asante sana. Nadhani upande wa maaskofu nimemaliza. Kwa namna pekee pia nimshukuru Mheshimiwa Padre Vincent ambaye yeye ni Chancellor wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Yeye pia ni mtu wa protokali, anaongoza protokali hapa. Naomba baba, nikikosea unisamehe, fuata protokali. Baba, asante sana kushirikiana nasi. Tunawashukuru wakuu wa mashirika mbalimbali, mashirika ya kitawa kiume na kike, kushirikiana nasi na waona kuwa mashirika, wasaidizi wao, wawakilishi wao, asanteni sana Kuja kushirikiana nasi pia kwa hali na mali, jiunga nasi katika kutoa rambirambi. Tunawashukuru mapadre na watawa wote mliokuja kushirikiana nasi hapa leo. Tunawashukuru sana kutoka sehemu mbalimbali. Wengine tumesikia wametoka Mahenge, wengine Chombe na kadhalika. Tunawashukuru pia wawakilishi wa ARSAT. ARSAT ni umoja wa watawa wa kiume Tanzania. Nashukuru kwa ushirikiano wenu pia. Nashukuru pia Vika wa watawa, hata kama hayupo nasi hapa, yuko nasi kiroho. Tunawashukuru pia kiongozi wa mapadre. Tunamshukuru kwa namna pekee paroko wa hapa parokia Msimbazi, ndugu Reginald Limo, pamoja na uongozi wa parokia, wanaparokia wote na wanakwaya kusaidia kuandaa ibada hii ya misa takatifu. Asanteni sana. Tuwashukuru pia Ufrada. Ufrada ni umoja wa Francisco hapa Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kuja kushirikiana nasi. Tunawashukuru viongozi wa serikali waliopo na vyama pia walioko waliokuja kushirikiana nasi. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia wawakilishi wa sehemu mbalimbali ambapo Baba Egfried alifanya utume. Wametoka Mchombe, paroko yuko hapa kutoka Mchombe na watu mbalimbali kutoka Mchombe, lakini pia kutoka Ifakara, ndugu wa Ifakara wapo pamoja na wawakilishi wengine, tunawashukuru sana. Lakini kutoka Maua, rekta pamoja na wengine wako hapa, lakini pia mama mkuu wa masista wa Francisco wa Kapuchino wa Maua yuko hapa pia, tunawashukuru sana. Pia tunawashukuru Masea. Huu ni umoja wa wanafunzi wa zamani wa Maua, Maua Seminary Alumni Association nadhani Masea. Tunawashukuru sana, daima wako mstari wa mbele. Hata alipoadhimisha miaka 99 kule Ifakara walienda wakamsherekea, wakampongeza, wakamtia nguvu, na hiyo ndio inatakiwa. Ametoa maisha yake kwa kiasi kubwa kufundisha na kulea, na wale waliolelewa pia wanarudisha shukrani. Tusisahau hiyo, mara nyingi tunasahau. Tunatendewa wema mwingi tunasahau, pengine tunakuja mwishoni tu. Tuwe watu wa shukrani kama daima alivyosema. Tunawashukuru sana Masea. Tunawashukuru kama alivyosema wanakwaya ambao wametuongoza leo, nadhani shirikisho la kwaya Msimbazi, asanteni sana. Nashukuru kikundi cha Padre Pio ambao wanasaidia sana katika shrine yetu ya Padre Pio kwa majitoleo mbalimbali, lakini pia leo walikuwa pamoja nasi, tunawashukuru sana. Tunawashukuru wanashirika wa Francisco wa Sekulari walioshirikiana nasi pamoja na vijana wetu Vifra, hao ni vijana rafiki wa Francisco. Tunawashukuru kuwa pamoja nasi. Tunashukuru pia vyombo vya habari, nadhani Maria, Radio Maria na Jungo
MuPhilip Media. MuPhilip Media. MuPhilip Media.
Filipi Media, tunawashukuru sana pia, asanteni sana. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, kwa uzito wake, niwashukuru ndugu wote wa Kapuchini wametoka sehemu mbalimbali kuja kumsindikiza ndugu yetu Egfried, kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake. Wengi wamejitolea, walikuwa wanamsaidia katika nyumba yetu na sehemu mbalimbali kule Jangwani. Wengine wametoka safari, wamefika leo asubuhi. Ndugu, tunawashukuru sana, tuendelee kumwombea na naamini hata yeye yuko pale kwa Baba anatuombea, kwa sababu daima alisema najiandaa kurudi kwa Baba. Alikuwa hana uoga wowote mpaka mwisho. Alimaliza maisha yake kwa utulivu kabisa, hakuwa na wasiwasi, kwa sababu anaamini amevipiga vita vizuri na akamaliza mwendo na akalinda imani. Niwashukuru pia majirani, wanaparokia wote kama nilivyosema, shirikiana nasi, wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana kwa kushirikiana nasi. Mungu aendelee kuwabariki. Raha milele umpe Bwana.
Apumzike kwa amani.
Asante ndugu provinsiali. Tukiwa ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, nitamkaribisha askofu msaidizi Henry Mchamungu, yeye atasema neno, lakini pia atamkaribisha baba askofu mkuu kwa neno na baraka.